Wakati taifa la Tanzania likiombeleza vifo vya watu 19 waliofariki dunia katika ajali ya ndege ya shirika la ndege la Precision Air, wadau wakiwemo wataalamu wa usafiri wa anga, wachambuzi wa masuala ya siasa, wanaeleza kilichotakiwa kufanyika ili kuepusha vifo hivyo katika ajali hiyo. Florence Majani ametuandalia taarifa hiyo.
Hakika kifo hakina huruma, ndivyo wengi wanavyosema hapa nchini Tanzania kwa sasa, baada ya watu 19 kupoteza maisha katika ajali ya ndege aina ya PW 494 5H PWF iliyokuwa ikiruka kutoka Dar kwenda Bukoba hadi Mwanza ikiwa na abiria 43 na wafanyakazi wakati ilipotumbukia Ziwa Victoria alfajiri ya Jumapili Novemba 6. Hata hivyo, baada ya ajali hiyo kutokea, kumekuwa na mjadala mzito kuhusu mifumo ya uokoaji na dharura. Nimezungumza na Mbakisye Mwakifangi, mkurugenzi mtendaji wa shirika la kupambania haki za abiria Tanzania na masuala ya anga, na alikuwa na haya ya kusema.
Kwa hiyo maji yalianza kuingia taratibu kutoka hiyo saa 2 na dakika kama 35 na kuendelea, maji yakaanza kuingia taratibu, maji yanaingia taratibu, hakuna msaada wowote ambao umejitokeza zaidi ya wale ambao wanazunguka wa maboti wakiangalia wafanye nini kuweza kunusuru maisha ya hao ndugu. Je, ni kweli katika ziwa Victoria hakuna uongozi, hakuna mkurugenzi, hakuna mainjinia na hakuna watu wowote ambao wangewasiliana na vyombo vya uokoaji hata kutoka kwenye vyombo vya
Aliongeza kuwa Tanzania haijakomaa katika utayari wa kufanya kazi katika majanga, na akasema rubani alitimiza wajibu wake kuhakikisha ndege imetua salama, na kama si rubani kufanya jitihada zile, basi huenda vifo vingekuwa zaidi. Akizungumzia tukio hilo, mkurugenzi wa mawasiliano, itikadi na uenezi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema, John Mrema amesema
Vifo vya watu wetu 19 vimechangiwa zaidi na uzembe kuliko hata ajali yenyewe. Laiti tungekuwa na watu wa kuokoa pale ziwani, tungeokoa maisha ya watu wetu wale 19 ambao leo tunawaaga kwa machungu makubwa uwanja wa Kaitaba.
kwa sasa viongozi mbalimbali wa serikali wakiongozwa na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim wanashiriki zoezi la kuaga miili 19 ya waliofariki katika ajali hiyo katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba.